Ni safari ya zaidi ya dakika 45 kwa usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda kutoka mji mdogo wa Katesh kuelekea kijiji cha Gendabi ambacho kipo kilomita 33 kutoka barabara kuu ya Singida -Babati. Ilikuwa ni safari ndefu kufuatia na barabara hiyo kuharibika zaidi ya kilomita 15 kufuatia maporomoko ya mawe, tope na miti katika mlima Hanang yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023. Ilikuwa ni safari tofauti na ya awali kipindi cha maafa hayo yaliyosababisha vifo vya watu 89 na wengine 139 kujeruhiwa, ambapo kwa sasa muonekano wa kijiji hicho ni tofauti, ambapo maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Moja ya maeneo ambayo yaliathirika zaidi na maafa hayo ni eneo la Kijiweni katika kata hiyo, ambapo kwa sasa kumebaki na tope limekauka, mawe, miti mikubwa iliyokuwa kwenye mlima huo, ambapo ukitazama eneo hilo huwezi kudhani watu walikuwa wakiishi awali. Licha ya majengo yote kuharibiwa katika eneo hilo, Kanisa Katoliki Kigagngo cha Gendabi lililopo eneo hilo lilinusurika kufunikwa na maporomoko hayo. Kanisa hilo ambalo kwa kipindi hicho lilikuwa bado halijakamilika ujenzi, ila kwa sasa wameamua kuendelea kulijenga. Katibu wa kigango hicho Simon Theopil amesema kutokana na kanisa hilo kubaki, wameamua kuendelea kukamilisha ujenzi wake.
Simon Theopil ni katibu wa kigango hichi cha Gendabi na ni katibu msaidizi wa kanda ya Gendabi, na hili ni kanisa letu la RC. Sisi eneo letu hili ni miongoni mwa ni eneo la parokia ya Giting. Basi kama unavyoona hili eneo, hili kanisa letu ni miongoni mwa majengo ambayo yamebaki katika haya majengo, katika hii hali ya mafuriko yaliyotokea. Basi kwa sababu ya kanisa letu kubaki, tukaona kwa sababu Mungu ana makusudi ya kubakisha jengo lake, basi tukaona kwa hatua ambayo tulikuwa tumefikia katika hali ya ujenzi, tukasema basi bado hatujakata tamaa, sema acha tuendelee kupiga plasta ili jengo hili. Basi ni miongoni mwa maeneo ambayo sasa hivi ni maeneo ya ushuhuda. Sisi tunasema ni miongoni mwa kanisa la hija. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanapokuja katika maeneo haya wanahitaji kushuhudia yale majengo yaliyobaki kwa ajili ya haya majanga yaliyotokea.
Mwenyekiti wa kijiji cha Gendabi Damion Yayada ameyasema maafa hayo yamesababisha athari kubwa katika eneo la Kijiweni, ambapo nyumba zilizofunikwa na tope, mifugo zaidi ya 60 na hekari zaidi ya 100 zimeharibiwa na mazao kupotea.
Na athari hii ya mafuriko imesababisha mambo mengi. Kwanza, kaya za watu zimeondoka, nyumba za watu zimezolewa kabisa, hazijabaki nyumba. Nyumba 76 zimezolewa, mifugo zaidi ya 50 60 zimeondoka, mashamba zaidi ya 100 ekari zimeondoka, na kiujumla imetuathiri vibaya sana. Watu waliofariki ni watu 35 ambazo miili zao tumezibaini na tukazizika, lakini kiujumla athari wengi hapa zimepotea. Watu walikuwa na maduka, watu walikuwa na migahawa, watu walikuwa wana zile biashara zilikuwa nyingi hapa. Kuna duka za madawa za binadamu, lakini hizo zote hakuna kitu kilichosalia hapa kwenye eneo la Kijiwe. Hapa ni nyumba 76. Na kiujumla hali ya uchumi kwa mwaka huu ni mbaya, watu kwa sababu watu hawajapanda kwa wakati. Kwanza ile janga limetokea masika, watu wanajiandaa kwenda kupanda, hawakupanda kwa usahihi. Kwa hiyo kiujumla hali ya chakula ni mbaya. Kule kwenye ziwa maji yamejaa kule, hatuwezi kuvuna tena mwaka huu. Itabidi ni baada ya miaka miwili yanayokuja ndio tuanze kuvuna. Sababu maji yale yakikauka ndio tunaanza kuvuna, lakini maji kwa mwaka huu yamejaa vibaya, hatuwezi kuvuna. Kiujumla mwaka huu hali sio nzuri, na miundombinu ya maji mpaka sasa hivi bado haijarejeshwa. Serikali imeahidi itarejesha miundombinu ya maji. Maji sasa hivi ni tatizo, watu wanachota makorongoni kwa sababu hakuna mabomba yanayotoa maji, kwa sababu zile vyanzo viliharibiwa, vyanzo vingi viliharibiwa na maporomoko yale.
Wilmina Masei ambaye ni mama wa watoto wanne ambaye amesema alikuwa akimiliki mgahawa katika eneo hilo la Kijiweni. Licha ya mgahawa huo kufunikwa na tope, Kwa sasa ameanzisha biashara hiyo upya, ila imekuwa ngumu kutokana na wateja wengi kutokuwepo tena.
Masai, mkazi wa hapa hapa Gendabi. Siku ya tukio tulikuwa tumelala kidogo tu tukasikia mgurumo. Baba akatoka nje akasema, hivi ni nini? Ile kitu ya 2011 imerudi tena? Nikamwambia a, ngoja mimi nikaone. Kutoka nje nikakanyaga maji ni mengi mengi kidogo, kumbe ilishachukua nyumba kwa pembeni hivi. Haya, nikarudi ndani nikawaita watoto, amkeni, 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 mbona maji yamejaa uwanjani? Wakaamka haraka. Wakati tunatoka nje tukatoka wote. Haya, baadaye nikaangalia hivi nyuma, tulivyotoka nje nikaangalia nyuma, wamebaki watoto wa kike wawili wale wadogo wamesimama karibu yangu, wa kiume kumbe wamekimbia kidogo mbele. Nikasema eti mbona tumebaki wenyewe hapa, watoto wawili wako ndani. Nikakimbia haraka nikarudi ndani. Kurudi ndani si nikakuta mbuzi wanalia ngwa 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 na kuku hivyo hivyo, sauti ya kuku inaisha hivi. Kumbe kule wanakokaa mbuzi na kuku imeshasombwa. Haya, nikawaita nikachukua, nikakimbia kitandani nikachukua simu yangu nikamulika, watoto hawapo. Nikatoka. Kutoka nikasukumwa na mlango. Kumbe mlango umeshabana hivi. Kutoka hivi nikajiminya minya, nikatoka kwa nguvu. Maji yameshafika kitovuni huku. Nikatoka haraka. Kutoka nje nikasikia kutoa tu mguu, nikapata upepo. Nikaangalia nyuma, hamna nyumba. Nikakimbia. Kukimbia lile jiwe kubwa la pale juu likawa linakuja bana. Liko juu sana. Yaani udongo unaruka unaruka kwa juu. Nikawaambia nyie mnasimama hapa. Mbingu limeshapasuka kwa juu. Nendeni. Tukakimbia kimbia. Haya, mbeleni tukawakuta watoto wangu wote. Yaani sasa hivi sina nyumba, alafu chakula kimeisha, alafu sehemu ya biashara yani sasa hivi najihangaisha tu hapo, chumba yenyewe ni ndogo, tafuta tafuta sabuni ya watoto hapo. Ni mgahawa tu ule ule.
Naye Gertrude Filipo ambaye wakati wa tukio linatokea anaeleza kuwa alikuwa na ujauzito wa miezi 7 ambapo alipigiwa simu alfajiri na mzazi wake akimtaka amke na ndugu zake waliokuwa wamelala karibu na eneo walilofanyia biashara ya mgahawa wakimbie kuna mafuriko.
Kwa majina yangu naitwa Gertrude Filipo Mayo. Ile tukio ilitokea tulikuwa tuko ndani huko nyuma tunalala. Kimbia, nilikuwa mjamzito na miezi 7. Nilikimbia tulipofika huko ndio tukawa tunasubiri, maana kwa kule tena kuna korongo hatuwezi kuvuka, tukabaki tu pale. Ndio tukahamia kule chini, kuna nyumba tumepanga kule chini mwezi wa pili tarehe 18 usiku mvua ilikuwa inanyesha, ndio tumbo likaanza kuniuma. Asubuhi nikakaa nyumbani, ilipofika saa 4 ndio tumbo likazidi, nikapelekwa hapo hospitalini. Nilipofika nikakaa mpaka saa 9. Kumbe tumboni mtoto alikuwa hakukaa vizuri, alikuwa amegeuka huko. Ndio nikapitishwa Tumaini kule Katesh, nikafanyiwa upasuaji tarehe 19. Nijifungua saa 11 kwa operation. Kabla ya mafuriko, na maana mimi na mama tulikuwa tunauza mgahawa hapo hiyo nyumba kwa nyuma, lakini umebomolewa.
Amos Dofa ambaye ni mkazi wa Gendabi anasema kiuchumi maafa hayo yameathiri, kwani nyumba aliyokuwa akiishi alikuwa na store ya mazao ambayo yalikuwa na gunia zaidi ya 15, kibanda cha maonyesho ya video ambapo vyote viliharibiwa.
Dofa. Hapa nimepoteza mazao gunia kama 15 ya mazao, kwa sababu hii nyumba kule nakoishi mazao ndio tunanunua hapa tunapeleka hapa kwenye hii nyumba. Alafu
Wewe ni mfanyabiashara wa mazao.
sio mfanyabiashara ndio nahifadhi mazao hapa.
Aha.
Hapa kuna nyumba ya kulala hapa upande huu, alafu hapa nyumba ya muziki, maana yake nyumba ya kuonyesha wachezaji nini video kila kitu hapa 40, 30.
Mhm.
Sasa hivi nimekaa hivi hivi, sina biashara yoyote na si ndio nyumba ya biashara.
Miongoni mwa makundi yaliyoathirika na maafa hayo ni kundi la wafanyabiashara, ikiwemo waliokuwa wakifanya biashara katika soko la Katesh ambalo lilisombwa na maji baada ya kugundulika lilikuwa kwenye mkondo wa maji. Kwa sasa serikali imejenga soko jipya la Lamai ambapo Mwananchi ilizungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo ambapo wengi wao wanalia na mitaji.
Najishughulisha na biashara ya matunda, niko sokoni na ni kati ya watu, yani wamama hapa unavyowaona ni wamama walioathirika wakati ule wa mafuriko ya tarehe 3 mwezi wa 12. Mali zetu zilibebwa, meza ilibebwa pamoja na bidhaa, maanake hatukuambulia chochote. Na baada ya pale tukaendelea kukaa, kila mmoja tulisambaa. Baadaye serikali ikaamua kutusaidia, ikatuelekeza mahali pa kujipaki, sio kutusaidia. Maanake kila mtu alikuwa na watu tulisambaa kama kuku waliokosa mti wa kutua na ndege waliokosa mti wa kutua. Ni kama bidhaa kama 750,000 hivi, mzigo uliokuwa mezani. Kwa hiyo ukisema bidhaa ni vitu ni vingi, maana sisi kama wamama hivi vibanda saa nyingine unakuta hatuna mashamba, mahindi yanapita, unanunua debe la mahindi unaweka hapa. Kama mimi binafsi nilikuwa na debe 3 ya mahindi na hifadhi huku chini ya meza, kwa maana kwamba kuna ulinzi, siku nikipata muda wa kubeba na beba. Kwa hiyo ni vitu vingi vimeharibika, kila mmoja alipoteza kwa namna yake, lakini bidhaa tunayouza pia, yani hakukubaki kitu, ni tope ilijaa. Hali halisi ndio hiyo, tumeteseka mpaka tulipoletwa hapa. Tumeletwa kwenye hili soko, kweli jengo ni zuri, lakini biashara ni changamoto, hakuna wateja, na kama mnavyoona hivi tumefunika, ni jua linatupiga. Kwa hali bado, kwa mazingira ya uchumi bado biashara hamna, kwa sababu kwanza stendi iko mbali, kwa hiyo ule mzunguko wa watu unakuwa mdogo. Lingine tena kuna watu wanauza mitaani, serikali bado haijawaleta watu wote huku, bado watu wako mtaani, wengine wamepewa mpaka leseni za kuuza. Mtu anachukua fremu anauza, serikali imeshampa leseni. Kwa hiyo sisi ambao ni wajasiriamali wadogo tunateseka hapa, mali zinaoza. Mfano kama zile nyanya pale, nyanya zimekuwa nyekundu mpaka zinaoza sasa, hazifai kuuza kwa sababu imekaa muda mrefu na jua hili linapiga na hakuna wateja. Kwanza ihakikishe watu wote wanaofanya bidhaa ambayo si ni ya sokoni waletwe hapa, tuwe sehemu moja, ili soko letu liwe bora. Ubora wa soko unapotea kutokana na watu wamesambaa mitaani, watu wamejaa, kwa hiyo wateja wanaishia kule, hakuna wateja huku. Kwa hiyo hatuoni ubora. Jengo tu ni zuri, lakini yani wafanyabiashara hawanufaiki kwa sababu hawapati chochote. Na ombi lingine kwa serikali, kweli wamejenga jengo ni zuri, lakini kwa hapa inavyoonyesha hili jengo sasa linakosa show ya jengo ya soko kwa sababu ya hili jua, mali zetu zinaharibika.
Mimi naitwa Adamu Rajabu, ni mfanyabiashara wa muda mrefu sana hapa sokoni. Nimeongoza hili soko zaidi ya miaka 20, kuwa mwenyekiti wa soko zaidi ya miaka 20. Na kwa kweli tulisikitika kwamba tulipata athari ambayo ni tarehe 12 kuamkia tarehe 3. Tulipokuja asubuhi tulikuwa tumeandaa vitu vya Pasaka, Krismasi, mwaka mpya na nini, lakini tulikuta hakuna hata kimoja kilichobaki. Naona bana, yaani hakuna hata tulichokiokoa wala hili wala lile. Na mpaka sasa hivi tulipo hapa tulivyo hapa sasa hivi hatuna mitaji. Na cha kwanza tumeahidiwa kwamba tutapewa mitaji, lakini mpaka sasa hivi leo karibu tunaenda mwezi wa 6 sasa, hatujaona kitu chochote ambacho kinachoendelea. Kwanza mitaji, tupate mitaji angalau tuweze kufanya kazi, au watupe mikopo yenye riba nafuu ili tuweze kufanya kazi, kwa sababu tumepoteza mali nyingi. Mpaka sasa hivi hatuna mitaji wala hatuna nini. Kuna wengine wanasomesha watoto wetu wanasoma, tunadaiwa ada, tunafanya nini, tumeshindwa hata namna ya kulipa ada sasa hivi.
Mkaaji wa kipindi hicho nilikuwa nakaa Katesh A, yani Ganana A pale. Kwa sasa hivi nakaa hapa stendi.
Nakaa hapa stendi. Baada ya kuchukuliwa na matope, tulilazwa Tumaini, tuliumia, tumelazwa Tumaini. Baada kutoka Tumaini tumepelekwa, tulipotoka Tumaini tulipelekwa shuleni, Katesh shuleni sekondari. Baada hapo wazee wa kanisa wakanichukua wakanilipia chumba. Wazee wa kanisa wakanichukua wakanilipia chumba cha kuishi miezi 3. Baada hapo mwezi wa 3 tarehe 13 nikatoka pale nyumba niliyopangishwa na wazee wa kanisa. Nikaenda nyumba cha kupanga hapo karibu hapo barabarani hapo sokoni. Kibanda changu namba 54 kipindi kile imechukuliwa na matope kila kitu. Na mimi pia na mali ya nyumbani yote imechukuliwa. Kwa sasa hivi mimi ndo naanza maisha na kutakoteza kidogo. Sina vitu vingine, vingine tumesaidiwa. Vingine ndo tunaanza maisha na sasa hivi tumeingiza soko ile, soko yenyewe haina hela kabisa. Tuko hapa sokoni lakini hatuongezi hata 100 hapa. Tunakata wateja waingie sababu soko iko pembeni ya mji. Sasa ndo naomba hata kama msaada uwezekana watusaidie kwa sababu sina namna mimi sasa hivi sina nguvu, natamani hata niondoke Katesh niende sehemu nyingine sababu maisha hapa inanishinda.
Licha ya maafa hayo kusababisha hasara kubwa, lakini wengine wakiwemo Meli Dalema aliyekuwa akijihusisha na uuzaji wa matunda na mboga mboga sokoni, amekimbia huko kwa kukosa mtaji na kuanza kuponda kokoto.
Nilikuwa najishughulisha na mboga mboga na matunda. Baada ya mafuriko kutokea, kukawa tumepata shoti pale mezani. Kwa hiyo nikatoka pale nikaanza na shughuli sasa ya kujishughulisha na kokoto. Siku tatu kabla nilikuwa na mzigo. Huo mzigo ni wa 150,000, ukabebwa, nikakosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, basi nikawa nimerudi nyumbani, tukalimalima mashamba yetu madogo kama kawaida. Lakini kwa suala la kujipatia kipato, yani pesa za matumizi, kwa hivyo nikaona nijiunge huku mgodini kama hivi tulivyo sasa hivi. Nikawa nagonga hizi kokoto zinanipatia lishe ya watoto, tunaendelea na maisha. Kwa siku kokoto kwa siku tunagonga ndoo 10, yani kwa siku mtu mmoja ninagonga ndoo 10, ambayo kwa siku hiyo ni shilingi 10,000. Lakini unakuta sasa hatupati mteja kwa wakati. Tunaweza tukapata mteja yani tukijaza sasa gari tunapata mteja ndo tunauza, ambayo sasa inachukua muda wa mwezi mmoja ndo tunakuwa tumejaza. Kwa hiyo tunapouza ndo tunapata hizo hela za matumizi, tunaendelea na maisha. Yani niseme tu kwamba kwa siku, yani kimahesabu ni kwamba nitaondoka hapa nimegonga ndoo 10 ambaye najua sasa ni shilingi 10,000 nimeingiza. Kwa siku moja. Kwa hiyo mpaka mwezi unaisha, kwa sababu yani ingekuwa labda napata wateja wa vindoo hivi, niseme kwamba ningekuwa na hela nzuri, ningekuwa na 200,000. Lakini kulingana na kwamba mteja ni wa gari, napata 150,000 kwa mwezi. Sasa hapo unategemea, yani inategemea na mteja atakaye kuja. Mteja akija ni wa ndoo, unazishika hizo hela 300,000. Lakini mteja akigeuka akaja ni gari, ni 150,000, ambayo hiyo 50 atapakia, wapakiaji utawalipa 10,000, wewe utaondoka na 140,000. Kima cha chini sokoni nilikuwa na uwezo wa kutoka na shilingi 20,000, lakini biashara ikiwa nzuri ikachangamka, nikawa labda na vimboga mboga ambavyo vinatoka na matunda, yani naweza nikafika 30,000, 40,000. Mimi ni mama mwenye watoto 4, na shughuli ambayo tulikuwa tunaitegemea, shughuli ambayo mimi naitegemea ni shughuli ya sokoni. Mume ashaniacha muda mrefu, na hapo nilipo nipo kwenye maisha ya kupanga. Kwa hivyo napambana na wanangu, wapo shule, napambana nao hivyo hivyo, nawatafutia mahitaji kama ilivyo kawaida. Yaani kiujumla mafuriko mimi yameniathiri kwa asilimia kubwa, kwa sababu pale ambapo nilikuwa nategemea kupata kipato chakula imevurugika kabisa, ile mipango imekuwa haipo tena.
Naye Daudi Ngaida anasema kilimo cha mboga mboga ndicho alichokuwa akitegemea kwa ajili ya kujipatia kipato, ambapo alikuwa analima na mkewe anaenda kuuza bidhaa hizo sokoni ambazo ni mboga mboga, nyanya na vitunguu.
Mimi ni mkazi wa Kanana A, shughuli zangu ni ya mboga mboga. Baada ya mafuriko haya kutokea, mfumo wa bomba kule juu ulikatwa na hapo uliharibiwa, ikabidi nikose namna gani nifanye. Ikabidi nikae, watoto wanatakiwa waende shule, Matumizi mengine madogo madogo. Serikali kweli ilituangalia kwa jicho la huruma, ikatupatia chakula. Sasa kwenye fedha za matumizi ya nani ya shuleni, kwa mfano binti yangu yuko Mwanza chuo cha mipango, kijana yuko Dodoma. Yaani sasa changamoto ikawa nyingi sana, ikabidi sasa nianzishe biashara hii ya kugonga kokoto, niuze, watoto wapate matumizi, wasome. Haya yamenirudisha nyuma, yaani sina mfumo tena wa, yaani hapa nimekosa mwelekeo, ndio maana nimekaa kwenye kokoto hapa nipate hela ninyanyuke kidogo, hata angalau watoto waendelee kusogea. Tangu zamani korongo, nadhani ukiangalia hapa ni kama mafuriko ya miaka ya zamani, maana tukichimba hapa tunaona mawe ambayo ni sawa na yaliyoletwa na mafuriko haya. Kwa hiyo tunachukua haya mafuriko na haya tunachimba ili tupate kokoto tuuze, tupate hela ya kukidhi maisha.
Meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilaya ya Hanang, Mhandisi Paulo Mlia amesema mafuriko hayo yameathiri miundombinu kwa kiasi kikubwa.
19.7 ziliathiriwa na hilo tope. Hizo barabara tumeweza kuzirejesha, saizi zinatumika, zinatoa huduma kama kawaida. Lakini kuna maeneo mengine kama kule Gendabi nako kuliathirika, ile barabara stretch kama ya kilomita 15, barabara yenyewe ina kilomita 33, lakini stretch kama ya kilomita 15 iliathirika pamoja na madaraja. Ziko barabara zingine kwenye maeneo ya Nangwa Gitin, Jordom Nangwa, Katesh Mreru nazo ziliathirika, na hizo tulichukua hatua ya kuombea fedha.
Mkuu wa wilaya ya Hanang Almishi Hazali anasema kutokana na athari za kiuchumi ikiwemo miundombinu ya soko la awali, serikali imejenga soko jipya lililogharimu shilingi milioni 334.
Wameathirika kidogo kwa sababu mfano kama wale soko, mkipita hapo kuna soko lile la kina mama mboga mboga na matunda, wale wameathirika kwa sababu walikuwa na mikopo. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kutujengea soko la kina mama ambalo lipo kata hii ambayo tuko ya Katesh lenye thamani ya milioni 234. Yes.
Mmoja wa wazee wa mila wa kabila la Wabalbig, Ramazani Dalema mwenye umri wa miaka 77 amesema babu yake alihamia eneo hilo mwaka 1939 ambapo na yeye amezaliwa na kukulia eneo hilo la Ganana A, ila hawajawahi kuona tukio la aina hii.
Wameenda na maji watoto 6, maana ni mke wa kijana wangu na wajukuu 4 na kijana mwenyewe. Nyumba yenyewe imeondoka, wala haijulikani kwa wapi. Siku hiyo mafuriko yalipoingia, nyumba ilichukuliwa, tukaenda tukawakuta Katesh mjini, tumewakota okota. Mwingine ambaye ana miezi 8 tulimpata siku ya 5, wakati tumeshazika hao watano. Kwa hiyo tunaendelea tu, bado majonzi hayakwisha, bado tunaendelea tu, masikitiko bado, maana hii kitu ni kitu ambayo haikuwahi kutokea tukiwepo katika ujana au nini. Hii kitu kupita kwa mafuriko hapa yalipita mwaka 1944 na mwaka 1933. Mwaka 33 ndio mafuriko yalipita makubwa sana, kubwa sana. Ndio maana korongo ilikuwa sio hili, korongo ilikuwa limepita kule, kaenda hivyo ikajaza maeneo yakamwagika, maji yakamwagika huku. Ile korongo ambayo ni ya zamani hapa Kuna korongo moja inaitwa Lamai. Lamai ndio ile kule, ndio korongo ya kwanza. Hili sio korongo, hili ilikuja kutengenezwa na mafuriko baada ya mafuriko ya mwaka wa 33 na mwaka wa 44. Ile si hamna watu, na ilikuwa ni kubwa kuliko hata hii, kubwa kuliko hata hii, kwa msemo ambayo babu yangu alikuwa ananiambia, anatuambia kwamba ilikuwa ni kubwa sana kuliko hii, kwa maana ile kina ni kubwa sana mpaka ikafurika ikaenda kwenye yale manyumba unayoona yale ya shule ya Katesh. Ile shule ya Katesh iko kwenye kigongo, ile sio kigongo, ile ni tope, ni tope la mwaka huo. Ile sio kigongo, ni kigongo tu iliyotengenezwa na tope, tope likabaki pale, maji yakapita, mengine yakaenda Dumbeta, mengine yakaenda Basutu ndogo.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho hili eneo lote tuseme lilikuwa ni kama pori.
Hili ilikuwa ni pori, hamna mtu. Hata hiyo mbuga nasikia ilikuwa ni wanyama tu, hamna mtu yeyote. Tuliathirika hata katika mambo ya kilimo, tumeathirika vibaya sana. Mashamba yamepelekwa, nafikiri mmepita hapo katikati, kuna mashamba imepelekwa, sio kutoka kule pa huku amepelekwa. Na tuliopanda yenyewe tulishindwa kupanda kwa sababu ya hali ilikuwa ni mbaya kwa kweli, maisha sio matamu. Basi tulienda hivyo hivyo tu mpaka tukapanda, tukapata mada hivyo hivyo, nayo chakula yenyewe sio ya maana, hatuna chakula kwa kweli. Nafikiri mmepita katikati hapo, mabua ni mabua, mabua tu pale, sio kawaida ya chakula ya nchi hii, sio kawaida. Kwa kweli ilitokea kwa kweli, kuna vijana walitumwa kwenda kutengeneza mambo ya mila, kwa maana sisi hapa kawaida huwa mvua ikiwa hamna ni tunaendaga mlimani, tunaenda mlimani, tunaenda tunakwenda kuchinja ng'ombe huko, tunapeleka maziwa, tunapeleka mafuta, ndio haueni tunapata ni mvua. Na siku hiyo kuna vijana kwa kweli walienda wakawa wamezuiliwa na kugasiwa gasiwa tu. Hiyo kitu ipo ilifanyika, lakini baadaye tulikuja kwa kuzungumza tukayakaisha, tukaenda kuipoza. Tumepoza mara kama mara nne. Mara nne tumepeleka ng'ombe, tumechinja ng'ombe mara mbili, tukapeleka kondoo kachinjwa. Kwa hiyo tumepooza. Hapana, tunaweza tukasema imetokea kwa sababu ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu ile kitu haitaweza kawa eti kwa sababu ya wale vijana au vipi, lakini kwamba labda inaweza kawa kwa sababu ya mambo ya Mungu tu, sababu ile haitakuwa iwe ukweli wa kwamba labda kwa sababu watu wamepiga, ila tu inaweza kawa wazee walikasirika kwa vitendo waliotendewa wale vijana. Lakini kwa bahati nzuri waje tulikuja kuzungumza tu, wakawa watu wameelewana vizuri. Kwa kweli hamna kitu chochote kilicho haribika. Kwa kweli ni mlima ambayo una dhamana sana kwetu, kwa sababu kila kitu, hata mwaka mbaya ambayo hamna mvua, utaona hata Waswahili kule wanasema mbona Wabarbaig hawapiti, hawaendi mlimani. Kama kuna mambo ya kuna magonjwa nini, wazee wanaenda wanaomba. Kwa hiyo ni mlima, watu wanaabudu huyo mlima sana sana. Yaani ni kama kanisa pale.
Ni kama kanisa.
Ni kama kanisa, watu huwa wanaenda kanisa lao, wanaabudu, wanakubaliana na mambo yao wanafanya pale, kwa sababu pale miko ziko mingi, huwezi ukapeleka ukakokea moto nini. Ndio maana hata siku ile mama alipokuja alielezwa vizuri tu na akaelewa. Mama alielewa vizuri kabisa kwamba kwa kweli sisi tukiingia kule hata mswaki hatuvunji. Mswaki tu, mswaki uvunje ambayo uvunje mpaka unatoka.
Uvunje.
Ukishatoka nje ya mlima, basi sasa mka nani mswaki zenu mkavunja nini, lakini ndani huwezi kwenda kuvunja mswaki kwa sababu unafanya vitu vya mila.